Usicheleweshe mambo. Mimi nadhani kwa wakati huu huu inabidi nianze kufanya hili jambo. Ngoja nikuache.
Sawa basi, kuwa makini.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai. Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Hapa naenda nikamtafute yule binti au nikutana na Kinaya. Kinaya yule ni mwenyewe yule. Sasa hapa leo ngadu kwa ngadu, njia kwa njia, mpaka nijue anaenda wapi. Yaani leo simwachi, jino kwa jino. Yaani kama yeye ndo ananifelisha mambo yangu, mimi lazima nimfelishe. Kaenda wapi tena?
Ah, shemeji yangu Chiku huyo.
Shemeji Chiku? Ushemeji unatokea wapi?
Sikuwa mwanangu Kayonko.
Kayonko?
Yeah.
Kwa hiyo Kayonko ndio wewe kakugeza wake, wewe kibaraka wake wa kuniletea mimi salamu?
Hapana, hajanigeza kibaraka wake.
Bali kaniagiza kwako pia, kaniambia ni shemeji yangu.
Mlikosa kazi ya kufanya eh? Mkamwa mkae mnijadili mie.
Ah bana, sio hivyo bana Chiku. Mimi kaniagiza kwako.
Kweli nyinyi, wewe na huyo mwenzio. Tena uende ukamwambie kwamba Chiku kakwambia kwamba ukome. Hataki mazoea na wewe na yani hakomi kunifuatilia. Na wewe unajifanya kibaraka wake wewe. Yaani nakuheshimu sana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitamfikishia ujumbe kwamba nimekutana na wewe na umekuwa mkali na majibu yote mimi nitampelekea. Ila mimi sina makosa. Pia mjumbe hauawi. Kwa hiyo mimi nimekuambia tu kama hauko tayari, mimi nitamfikishia salamu, nitamwambia bana nilichokutana nacho nakijua mwenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani nikuache tu.
Hivi unavyoniona kwa hii shape hii, naweza kuwa na huyo rafiki yako? Na popote utakaponiona hizo habari za shemeji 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 sitaki kuzisikia.
Sawa, nimekuelewa.
Si mkoje nyie?
Hamna shida. Sawa.
Mama, mambo yao masuala ulionielekeza yale nayafanyia kazi.
Ndiyo.
Na kama tulivyopanga vile vile kwamba lazima ile fimbo niichukue.
Sawa sawa.
Pata ile fimbo ndio suluhu ya jambo langu.
Ndiyo.
Hakuna budi mimi kuleta kuichukua kwa ule nani Kinaya.
Basi mimi nakuamini na ninakutegemea sana. Huyu kijana nimeona kwamba ana heshima sana na ndio maana nikaamua kumsaidia kwenye swala lake hili. Kwa hiyo kijana, fanya juu chini ili mambo yasizidi kuwa mengi na muda usizidi kwenda, jambo lako liende kwa haraka, sawa?
Yaani mama, katika hilo siwezi kukuangusha hata kidogo, kwa sababu mimi unajua kiasi gani mimi ninampenda ule binti na nahitaji nimuoe, kwamba siwezi nikafelisha jambo lako wakati najua lile nikipata ile fimbo ndo mimi jambo langu linakaa sawa.
Ndiyo.
Na hapo unavyoniona mguu huu moja kwa moja mpaka kwa Kinaya, kwa Kinaya nyumbani kwake, ili mradi tu nijue njia ya kuipata ile fimbo na nikuletee mamangu, kwa sababu moyo wangu unasononeka sana ninapomkosa yule binti.
Kwa Kinaya. Hiyo nzuri. Hiyo nzuri. Sasa huyu naye muone kama vile kaka yako kwenye hili swala lako, kwa sababu nilimshirikisha na yeye nikamhadisia kila kitu, akasema kwamba na yeye anajiunga na sisi kwenye kukusaidia kuhusu swala lako hili. Kijana ni kijana mmoja mwenye adabu sana hapa kijijini kuliko vijana wote. Yaani ana adabu zake, ana heshima, na ndio maana mimi nikajitoa kwa ajili ya kumsaidia kwenye swala lake hili.
Kijana,
Naam.
nakuona na jitihada kubwa sana kupambania hili swala. Pongezi kwa hilo.
Asante.
Pia kikubwa ni kupata fimbo ya Kinaya.
Yaani katika hilo tuweni hofu.
Sawa sawa.
Mimi nimejitolea kwa ajili ya kupata hiyo fimbo na nitajitahidi siku mbili hizi ile fimbo ipo mikononi mwangu na nitakuletea mama.
Basi mimi nakusisitiza tu kwamba yani jitahidi ili mambo yasizidi kuchelewa.
Nikutoe hofu mama.
Yaani unatakiwa ufanye kwa haraka ili haya mambo tusizidi kuyawekea kuyachelewesha, sawa? Jitahidi, fanya juu chini.
Habari yako?
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Jamani, mambo vipi?
Naam.
Ah, safi mzima.
Mzima, uko poa?
Namshukuru Mungu. Niambie.
Safi. Samahani.
Bila samahani.
Unajua nimekuita hapa kwa jambo nataka nikuulize.
Jambo lipi?
Kuna tetesi nazisikia sikia hapa kijijini zinanipa maswali afu majibu yake siyapati. Nimesikia kwamba unataka kuoa. Na hapa katika hiki kijiji mabinti ni mimi na Roda ambao ndio warembo katika hichi kijiji. Sasa sijajua kati yetu sisi tunataka kumuoa nani.
Ni kweli nahitaji kuoa, lakini hilo swala bado halijawa rasmi, kwani taarifa haijawafikia watu wengi, na soon hiyo taarifa itafika. Kingine, kuna kazi naifanya, itachukua muda kidogo. Nikishakamilisha kazi yangu, hiyo taarifa itakuja hapa kijijini na kila mtu atajua. Na katika shughuli yangu natamani watu wote wa kijiji hichi wahusike na washerehekee, lakini hiyo taarifa bado haijawa rasmi, na naamini taarifa itawafikia wote.
Yule siku yule anataka kunizunguka huyu. Yaani mimi nimetoka kule kwake sijamkuta, kumbe ipo huku tena na mzumeni kichochoroni. Subiri.
Ila bado hujanijibu. Katika mimi na Roda yupo nataka kumuoa.
Usiwe na haraka na kujua, ila utajua. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa.
Kuna lingine au ni hilo tu?
Ni hilo tu.
Haina shida, nimekuelewa. Kwa hiyo usikuwa na subira.
Basi sawa, acha mimi niende hivi.
Haya. Kinaya. Kinaya. Bwana Kinaya. Habari yako? Salama. Huu mguu wa kwako. Na maongezi na wewe. Alhamdulillah. Kinaya, nimekuja na jambo langu. Jambo langu ni lile lile la kila siku juu ya mimi kumpata yule binti. Lakini kila ninapokutana na wewe unanipa misemo ambayo hunipi tafsiri yake. Unanichanganya sana akili yangu. Unaonekana ni mtu ambaye unapingana na mimi. Hautaki mimi ili jambo langu litimie. Na hapa unavyoniona nimetoka kwa Nyangwende. Sijui kama nitakuwa nakukosea, ila wewe ndio unasababisha nikukosee. Nikupe definition ndogo tu ya mapenzi, huenda ukanielewa. Mapenzi ni jambo kubwa sana ambalo mwanamke na mwanaume wanalitengeneza na kuliunda, na hisia ndizo zinazonipelekea mimi kumpenda yule binti wa kule mtoni. Licha ya kuwa mchafu, ana muonekano ambao hauridhishi kwa macho ya watu wengine, ila mimi nimetokea kumpenda.
Namchukulia mfano wa dhahabu ambayo ipo kwenye tope. Ili mradi iwe na thamani, lazima uichukue ipitie mchakato mkubwa wa usafishaji mpaka ukaenda kuiuza. Na yule binti ndio hivyo hivyo kama dhahabu ambayo ipo kwenye tope.
Mzumeni, huo mwao tena mwao kweli kweli. Nisikilize, cha mkufuu mwanafua kila huu, hiyo ni sawa, ila cha mkufuu mwanafua kila ha, hiyo ndo mbaya. Ubaya huo. Na shuka liwalo nusu ukajifunika ukaacha visigino, utang'atwa na mbu.
Ndugu yangu, hicho ndo ninachogombana mimi na wewe kila siku. Unanipa misemo ambayo hunipi tafsiri yake. Na mimi sasa nikwambie, kwa jinsi unavyoenda wewe sasa hivi, mshirika wangu mkubwa ni Nyangwende, nitashirikiana naye kwa kila jambo. Wewe naona kuna vitu unapingana na mimi.
Sikilize Mzumeni, kichwa chako, macho yako yana uzandu wa kiza. Una kiza wewe, hakuna unachokiona. Sasa lijalo mbeleni ulijui, usije ukajikuta unapigwa jiwe la kiza, aliyekupiga umuoni.
Sikilize, wewe nakuona kabisa haupo pamoja na mimi, na nyumbani kwako naondoka.
Anampa siri zake Nyangwende yule. Nyangwende kashamsanua. Mzumeni, angalia mbele, lijalo lijui.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya, chuki zao, tamaa zao.
Karibuni washirika.
Asante.
Mza huko.
Za huko sio nzuri sana, kwa sababu lile jambo langu bado halijakamilika, yaani sijafanikiwa. Sijafanikiwa kuipata mali yangu. Nimehangaika kutafuta kwenye ule msitu unavyojua wewe Kibule, mimi nimezunguka pande zote, lakini sikufanikiwa kupata ninachokitaka. Zaidi nakutana tu na watu wengine ambao hata hawastahili na wala siwahitaji wao. Juzi kwenye kuzunguka zunguka kwenye ule msitu nilikutana na kijana. Katika kumwangalia kwa maono niliyokuwa nayo na uwezo niliokuwa nao, kijana nilimjua anapotoka mpaka jina lake. Sana sana nikaona tu kwamba huyu kijana nikimwacha ataenda kusambaza umbea na yeye kijijini. Nilichoamua, yule kijana mimi nilimgeuza nyoka na nikamwamuru kwamba kila atakayemuona katika ule msitu anazunguka zunguka amgonge, kwa sababu sasa hivi taarifa zinasambaa sana kuhusu hii issue. Kingine nikaamua kumshirikisha mshirika mwenzangu ili aje kunisaidia, kwa sababu sasa naona tunapoelekea patakuwa sio pazuri zaidi, na ndio maana unamuona nimekuja naye na amenipa ufunuo kitu gani kilichotokea kwa msukule wangu. Mshirika ameniambia chanzo cha msukule wangu kupotea, eti alishika fimbo ya Bwana Kinaya wakati tuko kule msituni. Sasa hili swala, kuna kijana mmoja hivi anaitwa Mzumeni. Huyu kijana alinifuata, alivyonifuata akanieleza shida zake. Alivyonieleza shida zake, na mimi nikaona hapa hii ndo nafasi ya kuitumia. Nitamtumia huyu huyu kijana ili kufanikisha hili jambo langu, kwa sababu yule kijana yuko karibu sana na Bwana Kinaya.
Kwa hiyo nikaongea naye na yeye akaniahidi kwamba ataienda kuchukua fimbo kwa Kinaya.
Nyangwende,
Zinja,
una uhakika kwamba huyo kijana anaweza kufanya kazi sawa sawa?
Huyu kijana mimi namwamini.
Yule kijana anaonekana yuko karibu sana na Kinaya. Sasa hawezi kuifanya kazi kwa uchungu kama ilivyokuwa naamini. Naiona hii kazi niibebe mimi mwenyewe.
Sawa sawa. Mimi ninachokiona hii kazi tumwachie mshirika. Tatizo lake wewe unapenda sana kumwamini yule mtu, alafu yule mtu unamwona yupo karibu sana na Kinaya, lakini wewe ndio unamwamini. Huoni kama atachukua mambo yetu sisi kupeleka kwa yule? Mimi ninachoona hii kazi mwachie huyu mshirika aifanye, itakuwa nzuri sana.
Basi ni sawa kama mshirika unasema kazi utaifanya. Mimi shida yangu nifanikiwe tu katika hili jambo langu. Nahitaji nipate mali yangu jamani, nitazalilika mwenzenu.
Nyangwende, nipe siku moja nakuletea fimbo.
Nakuamini.
Jambo lako litatimia.
Mambo
Poa, mzima?
mzima, sijui wewe.
Kama unavyoniona nipo salama.
Samahani, kuna siku nilikuta umesimama pale na Chiku, alafu kwa tetesi tetesi ninazozisikia kama unataka kuoa, kwa hujaona wanawake wote hapo muoe Chiku. Kwani mimi na kasoro gani? Na kama unataka kunioa mimi, si unipe tu taarifa kuliko kutaka kutufanyia surprise kuoa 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 kuoa, alafu mtu mwenyewe unataka kuoa hujanipa hata taarifa. Sasa mimi nitajuaje? Sinabidi nijiandae bibi harusi au?
Usijimalize sana. Hiyo taarifa ambayo wewe unayo na wanakijiji wote wa kijiji hichi cha Kasanga wanayo, lakini sio rasmi, kwa sababu binti ambaye mimi nataka nimuoe yupo ndani ya hichi hichi kijiji cha Kasanga, lakini bado sijamtambulisha machoni kwa watu. Fika nitamtangaza au nitamtambulisha kwa watu kwamba huyu ndio nataka nimuoe, lakini bado sijatoa hiyo taarifa kwamba ni nani nataka nimuoe.
Roda yule
Mbona unatuchanganya hivi kweli?
Watu wengine sijui wakoje.
Unashindwa kutuambia kwamba bwana Roda, mimi nataka nikoe ili na mimi nijiandae, eh?
Nisikilize, haraka haraka haina baraka, polepole ndio mwendo. Nimekwambia hivi, kuwa na subira, wakati ukifika utajua ni nani nataka nimuoe na ni lini nitaoa.
Mtu mwenyewe anaonekana hana hata msimamo. Juzi kasimama na Chiku, tena wamesimama na Chiku hivi karibu karibu, na ndio maana mimi hata ananikataa. Au Chiku ashanipiku huyu? Ngoja niende kwa Chiku kwanza.
Sasa hapa naichukua nampelekea Nyangwende. Yesu ndo analingia ya ananifilisha mimi mambo yangu. Ngoja.
Kinaya, Kinaya, Kinaya.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.